Hii ni moja kati ya habari ambayo imewagusa watu wengi sana kwa huyu kijana, ni mtu mzima miaka 31 ambaye anafahamika kama Elirehema, ambaye yeye ameamua kujinyonga huku akiwa amevaa gauni la mpenzi wake.
Jinsi gani anavyompenda.
Ushawahi kufikiria kujinyonga kwanza mwenzangu hapo?
Hata kunywa sumu ndo sijai kujaribu.
Haya ni mapenzi.
Alafu sasa kajinyonga huku amevaa gauni kabisa, ni ushahidi, yani msiulize.
Gauni la mpenzi wake anaitwa nani?
Anaitwa Bahati.
Anaitwa Bahati.
Yeah, kweli bahati.
Bahati.
Na bahati sana hadi ya kupenda.
Hii ni moja kati ya taarifa ambayo imetokea huko Arusha na ni moja kati ya taarifa ambayo imewagusa watu wengi sana kutokana na tukio ambalo ameweza kulifanya huyu kijana, kwa sababu kwenye barua ambayo ameweza kuiacha bana, amesema kwamba mpenzi wake asihusishwe kwa chochote.
Kwa chochote.
Lakini pia kwenye hiyo barua kuna maelezo ambayo yanasema kwamba kama wataachana yeye na mpenzi wake basi atajinyonga. Aliwahi kusema hivyo.
Kumbe ni kiapo, yani kwamba ametimiza ahadi.
Lakini pia inavyosemekana ni kwamba huyo mpenzi wake walikuwa na ugomvi kwenye simu, na kilichotokea baada ya kugombana kwenye simu, basi jamaa akaamua kujinyonga, akatumia nafikiri alitumia mikanda ya begi hivi akaamua kujinyonga.
Sema the style ambayo ameitumia kujinyonga jamaa, da noma sana, ni kwamba kachukua zake gauni la mchumba wake, viatu kavaa mshikaji, kaenda nje ya kwao.
Gauni la mpenzi wake I say.
Alafu kwenye maelezo baba yake alikuwa anahojiwa, akasema kwamba alipofika kwao alikuta ameanza kutumia sumu.
Alianza kutumia sumu.
Alianza kutumia sumu za wadudu, hakutaja kama ni panya sijui ya mende, alianza kutumia sumu alizikuta.
Hey!
Kwa hiyo baada ya kuona kwamba sumu zinamchelewesha, alafu na muda huo mzee wake aliongea naye kwamba alisema kwamba atakuja. Yaani aliongea naye jana akamwambia nataka nije, akamwambia njoo kesho niko mbali. Kwa hiyo sasa baada ya kuona kwamba sumu zitamchelewesha, kaamua tu kwenda kujitundika mshikaji.
Sasa sikia, tumsikilize kidogo hapa mpenzi wake. Sawa? Mpenzi wake.
Umepata taarifa ya tukio ambalo limetokea nyumbani huko?
Hapana,
Uliwasiliana na mwenzako lini yule anaitwa Elirehema?
sijawasiliana naye.
Shida ilikuwa ni nini baina yenu wawili?
Sijajua shida ilikuwa kwa sababu nilikuwa hospitalini hadi sasa hivi nipo hospitalini bado sijatoka.
Unaumwa na nini?
Nina matatizo ya vidonda vya tumbo.
Ah, okay.
Sijawasiliana naye bado, ila nitampigia.
Mligombana kwa sababu gani?
Hatujagombana, hapana,
Hamna ugomvi wowote baina yenu wawili?
hapana.
Mara ya mwisho umewasiliana naye lini?
Kwa kweli sikumbuki, maana nina kama wiki hapa hospitalini sasa hivi. Hamna, nilikuwa nimeshapata mtu wa kunisaidia kuuza pale.
Umepata taarifa ya tukio ambalo limetokea?
Umesikia hayo?
Nimesikia
Kwanza taarifa bibie hana, ashajinyonga, lakini pia bibie hajawasiliana na mpenzi wake muda mrefu.
kwamba jamaa ameshajitundika, alafu anaulizwa kwamba alikuwa na ugomvi, anasema kwamba hakuwa na ugomvi.
Yeye hana ugomvi naye.
Sasa yani inawezekanaje yani kama hauna ugomvi wowote na mpenzi wako alafu simjulia hali hata siku moja, yani inawezekanaje muda mrefu unapita?
Ila sasa ndo hizi ambazo mtu anaulizwa una mpenzi au, kwa sababu hauwezi kuishi na mpenzi wako hata ile good night, good morning hazipo, unajua.
Good morning, unaendeleaje, umekula?
Inawezekana hiyo kweli?
Haiwezekani. Ila ni mwanachuo na mambo mengi.
Anasoma Dar es Salaam lakini hawajataja chuo ambacho anasoma.
Kama mwanachuo, wanachuo juu waga na mambo mengi, ila katika historia asimlaumu kwa sababu
Au usitake kumlaumu mwanamke. Kwa sababu unaona umeshahamia kwa Bahati hapa, mtoto wa kike, naona umehamia kwake kabisa kwamba yani wanachuo. Hapana.
Labda tu mshikaji yani moyo wake yani ni mtu labda mwenye jira sana, kwa sababu yani mahusiano yao
Kwa sababu mapenzi yana vitu vingi. Yaani mpaka jamaa anaamua kufanya hilo tukio, kwanza akavaa nguo ya mpenzi wake, kwa sababu inaonekana walikuwa wanaishi pamoja. Baba yake alisema walikuwa wanaishi pamoja, umeona?
Pamoja.
Na sio mke na mme official. Ni watu ambao mwanamume ameshamtambulisha mwanamke nyumbani, kwa hiyo wanamfahamu.
Mwanamke.
Umeona? Sasa mpaka mtu anafikia hatua ya kujinyonga means kwamba hapa katikati kuna vitu. Lakini pia ukimsikiliza Bahati Anakwambia hajawasiliana naye muda mrefu na yeye yuko hospitali anaumwa vidonda.
Ya tumbo.
Kwa nini huyu kajiua? Huyu naye inadaiwa kwamba kutofautiana na mpenzi wake baada ya kuongea kwenye simu ndo akafanya maamuzi ya kujinyonga.
Yaani umesikia? Kwa the way ambavyo nilivyomsikia baba yake marehemu alisema kwamba before ya tukio la jamaa kujinyonga, Bahati ashaye kumpigia simu akamwambiaje kwamba naomba funguo, naomba funguo, nishapata, mwambie nani anipe funguo, nishapata mtu wa kuuza. Walikuwa na frame ambao walikuwa wanauza nguo na vinywaji.
Okay.
Kwa kwamba kuna namna fulani hivi ambayo haiko sawa katika masuala mazima ya mali.
Sasa ni mali au ni mapenzi?
Yaani hapo issue ni kwamba mali na mapenzi yameingiliana, kwa sababu walikuwa mwezi wa tatu Bahati ndo alikuwa anamaliza chuo, kwa maelezo ya baba yake kwamba mwezi wa tatu anamaliza chuo, na baba yake alishawaita wote wawili akamwambia kwamba kama mko tayari hata leo hii tunaenda kwa wazazi wako wewe Bahati, tunaenda kutoa barua kwamba muwe wapenzi rasmi.
Au Bahati ali Okay. Se?
Ila Bahati akaomba akasema kwamba mpaka mwezi wa tatu nikimaliza mitihani basi nitakuruhusu muje nyumbani mfanye hivi. Lakini sasa kwa bahati mbaya ndio hivyo, mwezi wa tatu hujafika.
Unajua kuna vitu vingi sana tunakuwa hatuvijui, vinakuwa nyuma ya pazia.
Yeah.
Na vijana wengi sana haya matatizo yanawakumba. Unajua sisi vijana tuna shida moja tu. Sisi vijana shida yetu ni kwamba hatuzungumzi.
Of course.
Yaani unajua ukipiga mahesabu ya huyu miaka 30, si ndio? Kati ya 30 na kuendelea, ni ukiwa mbinafsi lazima haya mambo yakukute, kwa sababu kama unaweza ukaomba ushauri kwa kijana mwenzako kwamba labda bana, mimi na pisi yangu, mimi na mpenzi wangu, mimi na mtu wangu, kuna moja mbili, nisaidie mawazo.
Yeah. Tatu haiko sawa.
Unajua inaweza ikakusaidia kiakili, kwa sababu unajua paka mtu unafikia tu unavaa nguo ya mpenzi wako afu unaenda kujinyonga.
Yeah, for sure. Yeah. Na viatu kabisa.
Yani unajua umefika kwenye level ambayo
Alafu ni firstborn sasa, ni mtoto wa kwanza.
huyu Elirehema.
Ni mtoto wa kwanza. Firstborn. Alafu sasa yani alikuwa ni firstborn, alafu yani matatizo yake alikuwa amwambie baba yake.
Kuna mmoja hapa ameandika akasema, he, mapenzi gani hayo? Uwe hospitali alafu hauwasiliani. Yaani hamuwasiliani alafu wewe uko hospitalini. Yaani wewe una mpenzi wako yuko hospitalini. Almost amesema sijui ni siku ngapi yuko hospitalini alafu hajawasiliana na mpenzi wake. Hiyo inawezekanaje? Kitaalamu hiyo imekaaje?
Yaani kwa mimi hapa nilivyoiangalia hiyo, nilivyofuatilia hiyo story ni kwamba issue iko vipi ujue? Kwamba Bahati pamoja na huyo Elirehema kwamba walitofautiana.
Elirehema.
Umeona?
Inamaanisha kulikuwa kuna conflict, yani kulikuwa kuna hawako sawa hapo katikati.
Ehe. Yeah, sasa kitu ambacho kiliendelea ni kwamba kwa sababu walianza kuwa pamoja since wako shule ya msingi. Umeona? Sasa katika ukuaji wao na kuishi kwao pamoja wakapata hilo duka. Sasa ikabidi kwamba tugawane vitu ambavyo tuko navyo.
Kwa hiyo inamaanisha kuna
Ndio maana sasa kwamba ambavyo mimi nimeelewa, ndio maana kwamba Bahati huyo Bahati akampigia simu baba mkwe kwamba naomba funguo.
Funguo. I say.
Umeona? Sasa jamaa ili mradi yani kuto kutaka conflict na kuto kutaka kupata stress katika maisha yake, kwa sababu yani naona nahisi yeye kwamba atakuwa ameachiwa nyumba ghetto, alafu Bahati amechukua duka. Sasa jamaa kuona kwamba akikaa ndani atapata conflict, akiona sijui mara nini akitamkumbuka, alichoamua kukifanya ni hicho, kuchukua gauni kujitundika.
Tukiachana na kilichowakuta wao au kilichotokea kati ya Elirehema pamoja na Bahati mpaka kufikia Elirehema akaamua kujinyonga huku amevaa gauni la mpenzi wake.
Yeah.
Tuzungumze sasa hii kwenye matukio kama haya, mahusiano na vijana, kwa sababu miaka 30, Bahati pia ni mwanachuo, kwa hiyo bado ni kijana.
Mtoto 2000.
Alafu ni Arusha kwa Dar.
Distance, love distance. Yani lazima, yani vitu kama hivyo lazima uwe na moyo mgumu sana yani kuhendo.
Mbali. Wewe kijana ukikosana na mpenzi wako huo unafanya nini? Na kama unahisi mpenzi wako hayuko sawa na wewe, huo unafanya nini?
Mimi hapa binafsi yangu mimi huaga natafuta mtu ambaye ni amenizidi, namwamini alafu amenizidi, yani hata yani hiyo situation ambayo mimi naipitia naamini kwamba yeye ashawahi kuipitia.
Unamwamini?
Kwa hata nikimwambia Kuna namna fulani hivi ambayo anaweza akanielewesha nikamuelewa. Kwa mimi hapa ndo nafanyaga hivyo mara nyingi sana.
Okay.
Au kama nikishindwa hivyo, waga tunatumiaga simu yangu najirekodi, then
Sema mimi ambacho pia nimependa ni kuhusiana na Elirehema.
yeah.
Yeye alisema tu mpenzi wake asiulizwe chochote, ingawa kajinyonga kwa sababu ya mapenzi. Yaani kajinyonga kwa sababu ya mapenzi, lakini pia akatoa tahadhari. Kwa hiyo ni kama jeshi la polisi wamerahisishiwa kazi. Hawana kitu cha kusema kwamba watasema hivi na hivi, kwa sababu mpenzi kesha sema asi na lolote.
Ana kosa, asihusishwe.
Kaisha andika mwenyewe.
Inaonekana yani
Yaani alikuwa amejiandaa kisaikolojia. Lakini kama angekuwa ameandika bwana najinyonga kwa sababu 1 2 3 4 5 6 7 8 9, nani Bahati tungekuwa naye kituo cha polisi saizi labda anahojiwa.
inaonekana mahakamani kabisa yani.
Kwa hiyo hii ni moja kati ya taarifa ambayo imetokea huko Arusha kwa huyu jamaa ambaye yeye ameamua kujinyonga huku amevaa gauni la mpenzi wake. Una nini cha kujifunza? Unaweza ukatuambia hapo kwenye sehemu ya comment, lakini mimi nimejifunza tu bado kuna watu wanateseka na mapenzi.
Of course mapenzi ujue yani
Yaani wewe kama umeyazoea mapenzi, kuna watu bado hawajayazoea kabisa.
mapenzi hayazoeleki, yani hata uweje mapenzi hayazoeleki. Mapenzi yanaumizwa huo Bakhresa mo, watu wana hela zao Bill Gates.
Wewe ushamsikia Bakhresa analia?
Anaumizwa, lakini sasa sio watu wa mitandao ndio sio yani
Sasa hajawahi kutoka public, hajajinyonga, kuna kitu kinamfariji, pesa zote hizo. Labda uniambie mtu kama nani, Steve Harvey ambaye alikuwa ni mshauri mzuri wa mapenzi, afu na yeye akapigwa tukio na mke.
yani mapenzi huwaga hayachagui yani katika
Sawa bana, lakini pamoja na yote hayo, tumrudie Mungu, tuwe karibu na Mungu na tuwahusishe watu ambao tunaona wanaweza kutusaidia katika mawazo yetu, kwa sababu kuna muda ukikaa chumbani kwako unaweza kuwa unaona unataka kufanya kitu sahihi kabisa, lakini kumbe ukishirikisha watu unaweza kuona watakucheka, lakini ukitoa ile
Of course. Sure. Kitu moyoni.
kitu moyoni unakuwa kidogo, unakuwa mwepesi.
Yani kitu kizuri ukiwa kama una kitu moyoni, bora ufanye yani utafute tu hata mtu yani kitoke tu moyoni. Unajua kukaa na kitu moyoni
Likutoke tu, ikutoke, fanya ikutoke, maisha yaendelee, si ndio? Kuna wanawake wengi wazuri, kuna wanaume wengi wazuri, dunia bado imejaa watu mbalimbali ambao wanaweza kukupa furaha zaidi ya huyo ambaye wewe unaweza ukaamua kufanya maamuzi kwa ajili yake, lakini wapo wengi sana.
Oh.
Ni vile tu ambavyo unaweza ukautwist moyo wako kidogo. Hakuna ambaye hajawahi kuumizwa, asilimia kubwa ya watu wameshaumia. Lakini si hao wanaishi. Sasa wewe kwa nini ukafanye maamuzi kama hayo? Hatujui undani zaidi wa mtu, lakini wengi zaidi wameshapitia hayo matukio. Kwa hiyo cha msingi ni kujifunza kutokana na wale ambao tayari washapitia matukio lakini bado wanaendelea kuishi, si ndio bana?
Of course, yeah.
Mimi nahisi ni kujifunza tu kutokana na
Kuna maisha badala ya kuumizwa.
kuna maisha.
Badala ya kuumizwa. Yani huwezi jua yani unakuja kukutana naye wapi.
Basi hata bora tu hata uame mkoa yani, kuliko kujiua bana. Pole sana kwa ndugu jamaa na marafiki wa Elirehema, lakini pia vijana mtakuwa mmejifunza.
Unajuaje?
Sisi tulikuwa tunaletea hii story ambayo imekuwa kubwa sana huko Arusha, na wewe pia unaweza kutuambia maoni yako hapo kupitia sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch. I go by the name JS.
Yeah, can call me Rameli.